Lakini naomba nianze na niongee tu neno, namshukuru sana sana sana. Lakini bila mtu anaitwa Anthony, naomba Anthony simame tu hata upunge mkono rafiki yangu. Umemwona yule kijana? Kisimama basi. Yeah. Naombeni tu hata mmemwona au aje muone, niwaachie tu. Njoo, njoo. Zamani kama yuko mke wake humu. Jamani, nashindwa namna ya kusema, ila bila huyu kijana sijui ningekuwa naongea nini, sijui, kwa sababu ni kama maombi yangu nilipokuwa namuomba Mungu, naomba nisaidie ili tukio lifanikiwe. Unajua Mungu hawezi akaja kwamba ndo akasema mimi hapa ndo Mungu ili tukio linafanikiwa, lakini anapita kupitia binadamu afu tukio linafanyaje? Yaani naona Mungu kabisa aliingia kwa huyu kijana na ndo aliyesababisha mimi nakutana na Mheshimiwa Beni Masasi, na ndo kunifungulia njia, yani kupata neema na nuru kwamba ili tukio linaenda kufanyika ni wiki haijaisha. Yaani wiki haijaisha, yani kampeni na nini zote zilikuwa zinaendelea, ila wiki halijaisha ndo tunafanikisha hichi kitu mnachokiona hapa. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Pigie makofi ya kutosha, tumpigie makofi ya kutosha ndugu yetu.
Lakini pia napenda kuwashukuru wadau wote ambao pia wamenishika mkono. Nashindwa kutaja mmoja mmoja, wako wengi sana, lakini pia katibu amewataja. Yaani nashindwa namna ya kusema asante ili nikaeleweka kwamba ninasema asante ya kutoka moyoni. Jamani, hichi kitu mnavyokiona kila mtu atakichukulia vile anavyokiona. Yaani kila mtu ana namna kwenye moyo wake anachukulia. Lakini nataka niwaambie haikuwa safari rahisi. Kwa wanaonijua mimi ni mnene. Siumwi, msije mkajifikiria kwamba naumwa. Lakini hili tukio limenikondesha. Nilikuwa natamani kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki mnachokiona. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu, naomba nisiahirishe kama ambavyo iliahirishwa mwaka jana. Ikabaki historia kwamba TDFA wanaandaga matukio alafu wanaahirisha. Naomba nifanye tu hata kile ambacho nitafanikiwa kufanya. Kwa hiyo natoa shukrani ya dhati kabisa kutoka moyoni kwa kila mdau ambavyo nilivyokuwa namfuata. Pia mnisamee, nilikuwa nasumbua sana kwenye simu, kidogo tu simu imeita. Kidogo tu kama Mheshimiwa Pangamawe pale dukani hadi amenikalili, akiniona hivi anajua kama huyu binti sasa nitafanyaje. Kwa hiyo sina namna ya kusema zaidi ya kusema asante. Yaani hamna neno lingine jamani. Nashukuruni sana, lakini pia niwashukuru wasanii wote mliojitokeza kufika mahali hapa, wale ambao mlishiriki hizi tuzo bila kubeza kwamba Kidoti anaweza kweli. Manake wapo la hamna kitu hapa. Lakini kuna wale ambao mkasema hamna, mwenyekiti wetu anaweza, mkashiriki. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa wale ambao mtapata, ongeleni kabisa. Kwa wale ambao mtafeli, mnajaribu kwa wakati mwingine. Hakuna mtu ambaye hafanyi vizuri. Sisi wote ni bora, lakini ni vile mshindi lazima apatikane mmoja. Sijui mnanielewa jamani? Kauli mbiu yetu tunasemaje? Tunaenda? Tunaenda? Ehe. Kwa hiyo hapa saizi ni kama tumefunguliwa, safari yetu ndo inaanza. Sasa jiulizeni, mwanzo ndo huu. Hapo nilikuwa sijui chochote, nini nafanya sielewi. Je, awamu ya pili nitafanya nini? Kwa hiyo nataka niwaambie, niwatie moyo, kama mnafanya kazi jamani, fanyeni kazi zilizo bora. Kazi ya Kagui Kidoti zinaenda huko BASATA, COSOTA, huko taifa. Kwa hiyo inabidi vitu vije kuwa bora. Yaani natamani Njombe izungumziwe kwamba kazi zinatoka mkoani. Nimechoka kile kitu ambacho unapeleka kazi kwenye TV kubwa, wanakuuliza umetokea wapi? Ah, mimi Njombe. Ah, bwana huyu wa mkoani huyu. Yaani lile neno mimi kuitwa mkoani nalikataa. Yaani mimi msanii sio wa mkoani. Natamani tufanye vitu ambavyo bora. Hatuwezi kufanya vilivyo bora kama hatuweki kitu kama hiki ili kuwe na ushindani. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana mlioshindana, hongereni mtakaopata, siwajui, lakini pia hata mtaofeli mnajaribu kwa wakati mwingine. Naomba nimkaribishe mgeni rasmi.